Wengine wanakumbuka, wengine hawakumbuki. Ingekuwa hamkumbuki wote, ningekuwa na mashaka, ningekuwa na huzuni, lakini nafurahi kwamba kuna wengine wamekumbuka. Japo wengine wanachanganya mfano wanachanganya mfano, wanasema biashara, wakati ni mzito wa kuanza jambo jipya. Sasa katoa mfano, kwa mfano biashara. Sasa mfano mtu anakumbuka ya wenyewe. Hello. Hello. Nataka nikwambie tu kwamba tunaye Yesu anayeweza. Hiyo ndio faraja yetu kubwa. Faraja yetu kubwa ni kwamba tunaye Yesu anaweza. Hata kama utakayoyasikia yatakutisha, bado usiogope. Hata kama ni yanatisha kwa namna ya kibinadamu, lakini usiogope kwa sababu tunaye Yesu anayeweza. Tunaye Yesu anayeweza. Leo ni siku nzuri tu. Ni Alhamisi leo, eh?
Yeah.
Basi ni siku njema. Nataka tujifunze somo ambalo tulijifunza pia. Somo la leo sio jipya. Kesho tutajifunza somo la Malila. Leo tutajifunza somo ambalo nilishafundisha, lakini nataka niweke mkazo maeneo fulani fulani. Somo letu la leo ni mashahidi wanne wa kuzaliwa. Wengine mnakumbuka nilishawahi kufundisha hilo mwaka jana. Au sijafundisha hapa? Sijafundisha?
Bado.
Hapana. Mashahidi wanne. Halo. Basi nahitaji tujifunze mashahidi wanne wa kuzaliwa. Mashahidi wanne wa kuzaliwa. Hao mashahidi ni wa namna gani? Ni wajumbe wa kuzimu, wanakuwa wanne. Wanatumwa kwa mtu ambaye ni mama mjamzito anayekaribia kujifungua. Wakati zile dalili za uchungu zinapoanza au uchungu wenyewe unapoanza, ama dalili ama uchungu wenyewe. Kuna vitu tofauti hapo. Kuna uchungu hasa mtu ameingia kwenye maumivu, au dalili kwamba hapa ikishatokea namna hii uchungu uko karibu. Yale mapepo yanatumwa, yanasogea pale karibu na yule mama, yanakuwa naye hatua kwa hatua mpaka anapokwenda kuzaa mtoto wake. Anapokwenda kupata mtoto, yale mapepo yanakuwepo. Hayo mapepo manne yametokea wakati wewe unazaliwa, wakati mimi nazaliwa, wakati mtu yoyote anazaliwa. Hayo ndiyo yanayoandika maisha yako yote. Shetani anataka kujua maisha yako yote. Anataka kujua wewe ni nani. Anataka kujua unafanya nini. Anataka kujua unaweza nini. Yaani anataka kujua vitu vingi kuhusu wewe. Hao wajumbe wanne, wa kwanza anaitwa Amula. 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 A M U L A H mwisho. Amula. Kuna H mwisho. Wa pili anaitwa Jiba. J I B A. Jiba. Jiba. Watatu anaitwa Karakasi. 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 Karakasi, ambaye ni Karakasi. Karakasi. Wanne na wa mwisho anaitwa Pindula. Pindula. P I N D U L A. Pindula. Hawa wajumbe wanne wanatumwa ili wampelekee habari shetani, binadamu huyu aliyeongezeka duniani ni nani? Huyu binadamu ni nani? Sasa hawa vitu, taarifa watakazo, ripoti watakazompelekea shetani ni taarifa zipatazo 24. 24. Taarifa 24 anazihitaji. Yaani mambo 24. Mambo 24 anayahitaji. Mambo 24 anayahitaji. 24. Sasa kila mmoja ana jukumu la kuleta taarifa zake. Wa kwanza nimesema anaitwa nani? Amula. Amula yeye kuna mambo matano anatakiwa apeleke taarifa. Hayo ndiyo yatakayoamua wewe ni nani. Hayo mambo 24 yote yataamua wewe ni nani. Shetani anakujua wewe ni nani kupitia mambo 24. Sasa Amula yeye ya kwake ni matano tu. La kwanza, cha kwanza anatafuta habari zinazohusu wazazi. Anatafuta habari, huyu mtoto anayezaliwa leo, baba yake ni nani? Mama yake ni nani? Je, wazazi hao ni wa kweli au sio wa kweli? Maanake inawezekana mama akasema huyu mtoto wangu baba yake ni huyu, kumbe ni mwingine. Kwa hiyo Amula yeye anatafuta habari iliyopo na habari na uhalisia wake na kweli ilivyo, kwamba baba aliyepewa mtoto huyu ni John, lakini baba halisi wa mtoto huyu ni Matthew. Sawa? John ndio ameambiwa huyu mtoto ni wa kwako. Matthew ndio baba halisi, yeye anajua. Lakini kama John ndio baba aliyepewa mtoto huyu na yeye ndio baba halisi, pia anaandika kwamba aliyekabidhiwa, aliyepewa huyu mtoto ndiyo baba. Na mama hivyo hivyo, mama aliyemzaa, mama aliyetajwa na mama halisi, inawezekana pia ameibiwa au amechanganywa. Inawezekana wamefungua mama wanne, watano, 10 kwa kipindi kimoja, manesi katika kuchanganya changanya wakamkabidhi mtu mtoto sio wa kwake. Hiyo inatokea, inatokea kabisa. Manesi kule, madaktari wanachanganya changanya, wamechanganyikiwa, huyu mama anajifungua na huyu anajifungua, wawili watatu kwa pamoja. Wanapowachukua sasa kuwaandaandaa vizuri, wanachanganya huyu wa nani, wa yule, na huyu wa yule, wanakuwa wamewachanganya. Kwa hiyo sasa hata wakichanganya bado Amula anajua huyu kazaliwa na huyu, huyu kazaliwa na huyu. Na wakati mwingine hata kuchanganya huko, yeye ndio anatengeneza mchanganyo. Hilo ni jambo la kwanza ambalo shetani anahitaji taarifa hizo. Amemtuma Amula ili amletee taarifa. Mtoto huyu Wazazi wake ni akina nani. Jambo la pili, amula huyo huyo anapeleka taarifa kwa shetani kuhusu washirika wa wazazi. Nani anashirikiana na hawa wazazi? Huyu mtoto aliyezaliwa, baba yake huwa anashirikiana na nani? Huwa anashirikiana na nani katika kazi zake, katika michezo, katika shughuli mbalimbali, katika masomo, katika mitandao pengine. Yaani anashirikiana na nani, mawasiliano yake na vitu kama hivyo. Anashirikiana na nani? Na mama yake hivyo hivyo, anashirikiana na nani? Hiyo inamsaidiaje? Inamsaidia, ngoja nieleze kwanza ya kwanza. Ile ya kwanza niliyosema, anatafuta wazazi ni nani na nani. Itamsaidia kwamba huyu mtoto wakati wa mashambulizi anaweza akamshambulia kupitia wazazi. Kwa hiyo lazima mjue mzazi ni nani. Anaweza akasumbuliwa na jambo fulani, kumbe liko kwenye mila ya kwao. Yeye anajua baba yangu ni huyu, kwa hiyo anapoomba anaomba uzao wa huyo. Kumbe uhalisia baba yake ni mwingine, ukoo ni mwingine. Kwa hiyo anapoombea ukoo wake, anaombea ukoo huu. Anasema anafikiri ametoka kwenye ukoo mmoja, katika ukoo wa Wakamba, kumbe yeye ni Mkisii. Sasa anaombea ukoo wake ambao anaujua. Simama alimwambia baba yako ndio huyu, ukoo wako ni huu. Kwa hiyo shetani anaweza akapiga hapo, akacheza timing kwamba huyu anajua ukoo wake ni huu, lakini uhalisia yeye sio wa damu hii. Kwa hiyo anapotubu dhambi za ukoo, dhambi za mababa, atatubu za huku, ataacha za huku. Halo. Kwa hiyo shetani anajua, kwa hiyo anataka uhalisia ulivyo. Na yeye wala hakwambii baba yako huyu sio huyu. Hakwambii. Wewe unaendelea kuomba katika jina la Yesu, ukoo wangu na utaje ukoo fulani, ukoo fulani, na baba yangu fulani, na babu yangu fulani. Nasikia babu alikuwa chifu wa eneo hili, aliua watu sana, alionea wananchi, alifanya hivi. Naomba natubu Mungu kwa ajili ya hiki, kwa ajili ya huyu babu yangu alikuwa mtawala wa eneo fulani, alikuwa kuhani wa kimila, anaitwa fulani, unamtaja. Lakini ukweli shetani anaendelea ehe, hapa amekosea, iko sawa. Halo. Wakati mwingine ni Roho Mtakatifu atuongoze. Okay?
Amen.
Roho Mtakatifu atuongoze. Lakini nimesema ya pili ni nini? Taarifa kuhusu washirika wa wazazi, ambapo yeye anajua naweza nikamcontrol yeye huyu, lakini nikishindwa nitatumia wazazi. Wazazi wanaweza kuwa hawana maarifa, nikatumia wanaoshirikiana naye, marafiki zake. Marafiki zake unaweza kumwambia, bwana, mtoto wako unasikia ameokoka. Wewe usikubali, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, atarudi. Mtoto wako huyu anatakiwa afanyiwe hiki na hiki na hiki na hiki ili awe sawa, atakuwa vizuri. Kumbe ndio unampeleka kwenye ushetani. Kwa hiyo nataka kujua atashirikiana na nani, ili kujua kabisa kwamba akishirikiana na huyu naweza nikamtumia huyu anayeshirikiana naye kukuharibu wewe. Mzazi wako anaweza akakuletea jambo aliyoshirikishwa na marafiki zake. Mama yako anaweza akakwambia neno, lakini halikutoka kwake, limetoka kwa majirani zake, kwa mfanyakazi mwenzie, kwa bosi wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo shetani anahitaji kuwajua watakaoshirikiana na wazazi wako ni nani na nani, sio wakati ule tu, wa muda ule unazaliwa, nani anashirikiana na mzazi wako, na atakayeshirikiana naye miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, miaka 30 ijayo, atashirikiana na nani? Halo. Jambo la tatu, Yatokanayo na ujauzito. Yatokanayo na ujauzito. Yaani wakati mama alipobeba hii mimba, mambo gani yalitokea ambayo yasingetokea kama asingekuwa amebeba hii mimba? Kama asingekuwa amepata huu ujauzito, asingepata hii mimba, yasingetokea hayo. Sijui kama naeleweka vizuri. Nikupe mfano. Inawezekana mama yako alikuzaa wakati yeye yuko kwao, nyumbani kwao. Alipopata ujauzito, babu yako ambaye yeye ni baba yako akamfukuza, akaanza kuhangaika. Sasa kufukuzwa kumetokana na yeye kupata mimba nyumbani. Yale yote shetani anayahitaji, anahitaji hiyo taarifa. Jambo gani ambalo kama isingekuwa ujauzito huu lisingetokea, liwe baya liwe zuri, anahitaji taarifa zake, zitamsaidia baadaye. Inawezekana alikuwa na rafiki yake kipenzi ambaye pengine ndiyo baba yake, hawakuwa wameoana, huyu anakaa kwake na huyu anakaa kwake. Alipopata ujauzito tu ugomvi ukaanza. Wewe umebebaje mimba hivi? Inabidi tutaarifiane bwana. Haraka haraka hivi. Mimi sina mpango wa kuzaa sasa. Sikuwa nimepanga kabisa, kwa hiyo haiwezekani, nenda kaitoe. Na huyu mama anasema hapana, siwezi kutoa kuua mtoto wangu, haiwezekani. Ugomvi ukaanza hapo, wakatengana. Walikuwa wanapendana sana, ugomvi ukaanza hapo, kila mmoja akaenda vyake. Shetani anahitaji zile taarifa, zitamsaidia baadaye, zitamsaidia baadaye. Kadri unavyokuwa yeye, zile taarifa anazihitaji. Inawezekana baada ya kupata ujauzito mama alifukuzwa kazi. Alikuwa anafanya kazi mahali, akaambia sisi hapa hatulei watoto. Hii sio taasisi ya kulea watoto. Kwa hiyo kama umebeba mimba, kazi hamna, nenda. Inawezekana alipata ujauzito akiwa shule, sasa hawezi kuendelea na shule, anafukuzwa shule, si ndivyo eh? Kwa hiyo taarifa anaihitaji. Jambo la nne, eneo alilozaliwa mtoto. Wapi amezaliwa? Amezaliwa hospitali gani? Amezaliwa kwenye mji gani? Kwenye mtaa upi? Huo mtaa una sifa gani? Hospitali hiyo ina sifa zipi? Madaktari waliomsaidia wanafananaje? Au alizaliwa porini, shamba, kwenye shamba la nini? Shamba la cabbage au shamba la mahindi? Anahitaji kupata hiyo taarifa. Ni shamba la nini au ni porini, karibu na mto? Wapi alizaliwa? Eneo. Jambo la tano, hali ya hewa ya siku hiyo. Wakati unazaliwa, hali ya hewa ilikuwaje? Kulikuwa na mvua inanyesha? Kulikuwa na jua kali linawaka? Ilikuwa ni baridi au ilikuwa ni joto kali? Ilikuwa kuna hali ya mawingu mawingu? Ilikuwa anga ni jeupe sana na mbalamwezi inawaka? Hali ya hewa kwa ujumla ilikuwaje? Kulikuwa na upepo mkali au kulikuwa na mvua ya upepo mkali au kulikuwa kumetulia hakuna upepo? Vyovyote vile, hali ya hewa ilikuwaje? Hayo ni mambo matano. Mjumbe wa pili tulisema anaitwa nani? Jiba. Jiba na yeye anayo ya matano, anayo ya kwake matano. La kwanza, yeye anadili na maneno yaliyotamkwa kabla ya siku hiyo. Siku ile unaenda kuzaliwa, kabla ya siku hiyo maneno gani yalitamkwa?
Lakini hayo maneno yanatokana na huo ujauzito, hiyo mimba. Hiyo mimba ndiyo ilisababisha hayo maneno. Inawezekana huyu mama alipata ujauzito akafurahi, akawaambia sasa majirani zake, jamani, sasa mlisema sizai, sasa nazaa sasa. Na watu wasema, unashangilia tumbo tu unashangilia, unajuaje utazaa? Usipozaje? Je, ukizaa chura? Ukizaa paka je? Sasa yale maneno yote anayahitaji shetani, maneno yaliyotamkwa yanayohusiana na ile mimba. Mwingine anasema tuone kama atazaa. Yale yote anayahitaji, yawe yametamkwa na baba, yawe yametamkwa na mama, yametamkwa na mzazi mwenyewe anayekwenda kuzaa, yametamkwa na jirani, yametamkwa na wachawi, yametamkwa na watu wenye fitina, yametamkwa na nani na nani na nani, yeyote aliyetamka wanayahitaji, yani maneno yanayohusiana na hiyo mimba. Halo, halo. Jambo la pili, maneno ya wakati wa uchungu na kujifungua. Yaani yale maneno yaliyotamkwa wakati mama huyu yuko kwenye uchungu, wakati ule anapata tabu sasa, anasikia maumivu makali, mwili umenyong'onyea, unakosa nguvu. Maneno aliyoyatamka, inawezekana ameyatamkia nyumbani, inawezekana ameyatamka wanaomsaidia kumchukulia taksi, kumpeleka hospitali. Inawezekana wametamka manesi, wametamka madaktari, halo, wakunga au wauguzi wametamka. Lolote lilotamkwa, lakini linahusiana na ule uzao, linahusiana na hiyo mimba. Inawezekana ni mama mwenyewe ametamka. Inawezekana amejibishana na daktari wake, anaita daktari, nesi, amepiga kelele na wao wakamjibu vibaya. Ah, kelele bwana, wewe unapigia kelele kwani wewe ndio wa kwanza kuzaa? Eh? Wewe fanya fujo tu kafe hapo katoto kako, kwani kana hasara gani? Mwingine anasema jamani, mtoto wangu anakufa. Anasema kwani akifa sisi tunapata hasara gani? Si afe tu tazaa mwingine. Yale maneno anayahitaji. Mama mwingine anatamka kabisa, anatamka maneno mabaya. Unajua wakati wa uchungu maneno yanaweza yakaja bila hata kuyapanga, hiyo inatokea. Mungu akusaidie wewe mzazi, ili maneno yako yawe na breki siku ya kujifungua, yawe na breki, yawe na speed governor, yawe na kidhibiti mwendo. Mwingine anatoa maneno, amegombana na mume wake, anatamka jamani, huyu mbwa ananiua huyu, anamaanisha mume wake. Mume wake anasema yaani mbwa ananiua huyu, simpendi, namchukia huyu, huyu shetani mkubwa huyu, anamtukana mume wake. Lakini haya maneno yanakuja kwa sababu ya uchungu. Akitulia akayapata mtoto wake, anatulia, anakaa vizuri, anakuwa sawa. Sasa yale maneno yanahitajika, yana elimu ya muhimu kweli, anayahitaji kweli. Kama alimuita mume wake shetani na ndiye aliyezaa naye, huyu mtoto anakuwaje? Si naye anakuwa kashetani? Kwa hiyo shetani anataka yale maneno. Siku anakuja anasema, ah, huyu ni shetani tangu kuzaliwa. Aliyesema kwani ni nini? Ni mama yake. Mama yake ndio amesema amezaa na shetani. Sasa huyu mtoto anakuwaje? Yale maneno anayahitaji. Umeona? Kwa hiyo Jiba anayahitaji yale maneno ayaandike. Jambo la nne analoliandika, La nne, eh? La tatu. Bado ni tatu. Haya, sauti ya mtoto na tafsiri yake. Sauti ya mtoto na tafsiri yake. Mtu anapozaliwa, mtoto anapozaliwa, anatakiwa alie. Sawa sawa, eh? Wazazi mpo? Si ni kweli jamani, mtoto anatakiwa alie? Asipolia wanang'ang'aniza alie. Wana binua hivi, bingiriza hivi, hivi, chezesha chezesha, alie. Akilia tu, wanasema yuko sawa. Asipolia madaktari wanapata shida. Nesi anamwambia dokta, tutajalia huyu. Halo. Wanataka huyu mtoto alie ili wao wafurahi. Halo. Hapo ndio siri kubwa ya mwanadamu. Siku unapozaliwa wewe ulilia, watu wakakaa kimya. Siku utakapokufa wewe utakaa kimya, watu watalia. Hapo ndio tofauti. Halo. Ukizaliwa wewe ndio unayelia, watu kimya. Siku ya kufa wewe unakuwa kimya, wenzio wanalia. Hapo ndio mwanadamu anapomshangaa mwanadamu. Kwa hiyo ile kulia kibinadamu tunasema mtoto amelia, lakini katika ulimwengu wa roho ametamka maneno yake ya kwanza. Shika point hiyo, kwamba kule kulia ni kwa sababu tu madaktari, manesi na huyu mama wote wanaokuwapo mle kule labor room hawajui tafsiri ya yale maneno, wanasema amelia, lakini ukweli ni kwamba katika ulimwengu wa roho kuna maneno ya kwanza uliyatamka. Kila mtu ana maneno yake hapo. Mwingine anazaliwa neno lake la maneno yake ya kwanza anasema, kumbe dunia mbaya namna hii. Mwingine anazaliwa anasema, kwa kweli ni tabu. Mwingine anazaliwa anasema kwa jina la Yesu. Mwingine anazaliwa anasema je, siwezi kuishi hapa. Kila mtu ana neno lake. Mwingine anakuja na tusi, matusi kabisa ya kutukana. Wewe mwambie tu jirani yako, mbona wewe kama ulitukana tukana hivi? Siku nazaliwa kama ulitoa matusi hivi. Halo. Kwa hiyo yule jiba yale uliyoyatamka anajua na tafsiri yake. Anajua huyu ametamka neno hili akaliandika. Kwa hiyo hilo shetani analihitaji kwa sababu atakuja kulitumia baadaye. Kwamba huyu neno lake la kwanza, maneno yake ya kwanza yalikuwa ni haya. Ataishi katika hayo. Aliyesema dunia ni mbaya itakuwa mbaya. Aliyesema ni nzuri itakuwa nzuri. Aliyesema chochote kile ndio anaishi, ndio password ya maisha yake. Maneno aliyotamka kwanza. Kwa hiyo wewe ambaye bado unaendelea kuzaa, muombe Mungu sana mtoto wako akija aje na majeshi majeshi. Akija aseme kwa jina la Yesu. Aishi katika hilo. Atembee kwenye password yake hiyo. Jambo la nne, ni nne sasa eh? Ni nne. Kutengeneza sauti ikibidi. Kama itabidi, inabidi anatengeneza sauti. Yaani mtoto alitamka neno kwa jina la Yesu. Akaona hili neno hili sio sawa. Ana uwezo wa kutengeneza jingine. Akalizuia, alafu akamruhusu huyu mtoto atamke neno jingine ambalo litakuwa zuri sasa kuliandika. Kwa hiyo kuna watoto huwa wanalia mara mbili. Analia hapa ananyamaza ghafla. Hapa analia tena. Anaondoa lile la kwanza, anaandika jingine.
Lakini kuna mwingine anapiga neno hilo, akirudia tena anarudia vile vile, anapita mle mle, nafikiri alikariri, nafikiri alikremi, alikariri hayo maneno, anayarudia vile vile. Kwa hiyo kutengeneza sauti ikibidi ni kufuta neno la kwanza kulirekebisha la pili. Mwombe Mungu mtoto wako asije akabadilisha, alete neno zuri na lisibadilike, hata iweje lisibadilike. Jambo la tano, vina kushughulikia vitokavyo kwa mama na mtoto. Kushughulikia vitu vyote vinavyotoka kwa mama na mtoto wakati anazaliwa. Kushughulikia vinavyotoka kwa mama na mtoto wakati anazaliwa. Tumesema watatu wanaitwa nani? Karakasi. Karakasi ana mambo saba. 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 Haya mambo saba, cha kwanza, karakasi anapima akili ya mtoto. Anapima ana akili kiasi gani, IQ yake ni kubwa kiasi gani, ili kujua. Shetani anahitaji hiyo taarifa kwa sababu atakuja itamsaidia baadaye. Halo. Halo. Hivi naeleweka vizuri? Wakati mwingine shetani anaweza akaanzisha balaa, lakini akataka kutumia mtu wa kuanzisha hilo balaa, wa kuanzisha hilo jambo baya. Anajua katika jambo hili anahitajika mwenye akili nyingi. Nitampata wapi? Anaangalia katika rekodi zake kwamba eneo hili mwenye akili nyingi, mwenye uwezo wa kufanya hili ni nani? Anakukuta wewe au anakukuta jirani yako. Hapa haitajiki mwenye akili nyingi. Hili mwenye akili nyingi hawezi kulifanya. Inaweza kufanya na mtu aliyepungua akili kidogo. Halo. Mtu aliyepungua kidogo ndio anaweza kulifanya hili. Kwa hiyo anajua katika rekodi zake jambo hili linaweza likafanywa na nani. Ndio maana anahitaji taarifa ya kila binadamu anayezaliwa. Jambo la pili, karakasi analolifanya, anapima, anaangalia alama za kipekee za huyu mtoto anayezaliwa. Alama za kipekee. Kila binadamu ana alama za kipekee. Halo. Kuna mwingine ana kidoti cheusi hapa nyuma kwenye shingo. Mwingine ana alama fulani ndani ya jicho lake. Ile alama ya kipekee ambayo haifanani na yeyote. Zile alama zote za kipekee zilizoko nje ya mwili zinazoonekana au ndani. Ndani una alama nyingi sana za kipekee. Ndani ya tumbo lako inawezekana utumbo wako pengine kuna mahali umejikunja kwa namna ambayo hakuna mwingine umejikunja kwa namna hiyo. Inawezekana una doa kwenye ini lako, kwenye ini pana doa fulani ambalo hakuna binadamu mwenye doa la namna hiyo. Kuna alama ambayo itakutofautisha na binadamu wengine. Anazihitaji hizo alama za kipekee zote zilizoko ndani na zilizoko nje. Nyingine pengine unazijua, nyingine uzijui. Ndio maana ukichukua kidole chako hiki ukaweka kwenye wino, sawa, ukachovya kwenye karatasi, alama zinatofautiana, hata kama mmezaliwa siku moja, hata kama ni mapacha, hata kama muwe twins, hamfanani. Manake hiyo ni alama ya kipekee kabisa ambayo hana mwingine duniani. Ukifanya hivi, popote duniani hakuna mtu kama wewe.
Eh? Hata kwa simu unaweza ukaweka hii fingerprint. Fingerprint zako hazifanani na yeyote duniani. Hizo ni alama za kipekee. Kwa hiyo yule ataandika kwamba huyu yuko hivi, yuko hivi, fingerprint zake ziko hivi, ziko hivi, ziko hivi. Ndani utumbo wake umekaa hivi, umekaa hivi. Ana kialama hiki kwenye utumbo, ana kialama hiki kwenye mgongo, kwenye uti wa mgongo, kwenye ubongo wako kuna nini na nini. Zile alama zote atapeleka taarifa. Jambo la tatu, ana uwezo wa kufanya nini? Huyu mtu ana uwezo wa kufanya nini? Ana uwezo wa kufanya nini? Nyota yake huyu ni nini? Ni nani huyu? Ana uwezo wa kufinyanga vyungu au ana uwezo wa kukamua maziwa? Ana uwezo wa kutibu mifugo, kutibu ng'ombe. Huyu ni daktari wa ng'ombe. Tangu unazaliwa unaonekana tu huyu ni daktari wa ng'ombe. Huyu ni fundi wa magari. Huyu ni mjenzi wa barabara, huyu ni mtaalamu wa kujenga barabara. Huyu ni fundi wa viatu. Huyu ni mtunzi wa vitabu. Huyu ni fundi wa simu, wa TV, wa nini huyu. Kwa hiyo unapozaliwa anaandika taarifa huyu karatasi kwamba wewe unaweza kufanya nini. Nini unaweza kufanya. Hicho anakihitaji sana shetani. Jambo la nne, madhaifu ulionayo kwenye viungo. Kwenye viungo vya mwili wako sehemu gani ina udhaifu gani? Inawezekana mkono wako wa kushoto una nguvu kuliko mkono wa kuume. Kwa hiyo taarifa hiyo shetani anahitaji kuijua. Inawezekana sikio la kuume linasikia vizuri kuliko la kushoto. Taarifa hizo anapeleka kwamba katika mwili wake sehemu gani ni dhaifu, sehemu gani ina nguvu. Madhaifu ulionayo kwenye viungo vya mwili wako yanahitajika. Yenyewe pia atahitaji hizo taarifa kwa ajili ya kuzitumia. Atazitumia baadaye, zitamfaa baadaye. Halo, zitamfaa hapo baadaye. Jambo la tano, makosa au dhambi zinazoweza kumzinga kwa wepesi. Shetani hilo ni muhimu kweli kwake, kwamba huyu ni dhambi gani inayoweza kumzinga kwa wepesi. Unajua binadamu tunatofautiana. Kuna mwingine ikimsogelea dhambi ya uzinzi haiwezi kumkamata. Yaani fanya unavyofanya, mshawishi unavyomshawishi hawezi kuzini. Lakini kwenye wizi, aone simu ya mtu iko pale, kaisahau pale kwenye kiti, ametoka pale dakika mbili nyingi, kisha izima kachomoa na laini, sio ya kwako tena, lakini hawezi kuzini. Mwingine wizi, hawezi kuiba cha mtu, hata iweje, hata kama hajala ana njaa, hawezi kuiba 10 ya mtu, hawezi kuiba. Lakini kwenye ugomvi, ukimkorofisha kidogo tu ameshakunja shati, subiri. Ugomvi. Kwa hiyo shetani anajua huyu ni dhambi gani inayoweza kumzinga kwa wepesi. Shetani akijua huyu uzinzi haumkamati kwa haraka, anatafuta kile ambacho kinamkamata kwa haraka. Mwingine kwenye ulevi, ameokoka, alikuwa mzinzi, alikuwa mlevi, alikuwa mchawi, alikuwa nani, lakini vyote hivyo hawezi kurudia. Lakini kwenye ulevi, akipita akisikia harufu ya pombe, Moyo unaenda mbio, mtamani aonje kidogo. Halo, anatamani. Mwingine ameshaokoka, akipita baa sasa, ngoja nikae hapa kwenye baa, anakaa angalau aone walevi walevi, asikie na kale kaharufu ka pombe hapo, anarudi nyumbani. Kesho anapita tena pale, kuna kitu kinamkereketa hapo. Akipita rafiki yake, mpe bia moja huyu, mpe bia kubwa, pata moja moja tu, moja sio tatizo. Hapana, mimi siku hizi nimeokoka. Sio moja tu, sio unalewa, ni moja, sio ya kulewa. Mimi labda niwasindikize tu nipate glasi moja. Glasi moja. Nawasindikiza mzigo. Wasindikiza naenda wapi? Hapo ndipo anapotekwa. Halo. Halo. Kuna mwingine kwenye ulevi hatekwi. Kuna mtu ambaye ameishi kwenye dhambi, amefanya mambo mengi lakini hajawahi kulewa. Si ipo hiyo? Amefanya mambo mengi lakini hajawahi kunywa pombe katika maisha yake. Leo ameokoka, alafu eti asikie kiu ya pombe. Wakati hata hajaokoka hajawahi kutamani. Shetani hawezi kujisumbua hivyo. Anaangalia kitu gani ambacho ni chepesi kwako. Kwa hiyo tangu ukiwa mdogo, shetani anaangalia ni dhambi gani yenye kukuzinga kwa wepesi. Ninapohitaji kukukamata haraka, ninatumia nini? Hapo ndio huyu Jiba huyu karakasi anaandika dhambi yenye kukuzinga kwa wepesi. Jambo la sita, vitu visivyo vya lazima utakavyovipenda. Huyu mtu kuna vitu gani anavipenda? By nature anavipenda tu tangu kuzaliwa. Ni hobi yake ambavyo sio lazima, sio dhambi kuvifanya, lakini sio lazima kuvifanya, ila yeye anavipenda. Vitu ambavyo wewe unavipenda ambavyo sio lazima, si kama nimeeleweka, sio dhambi kuvifanya, yaani ukivifanya upate dhambi, sawa, eh? Lakini sio lazima, yaani hata usipovifanya bado haupungukiwi kitu, sawa? Naeleweka vizuri. Kuna mwingine anapenda kuangalia movie hapo, yani ndio sio dhambi, lakini pia sio lazima. Maanake asipoangalia kuna kitu anapungukiwa? Hamna. Mwingine anapenda kuangalia mpira, hata kama umeme umekatika atatafuta generator, mradi atazame mpira. Kuna mwingine anapenda kutafuna bablish, bazoka, tafuna bablish yeye muda wote, sio dhambi lakini sio lazima, sawa? Kuna mwingine hata akiwa kanisani atafuna, akiona utamu umeisha, anatoa, naona hapo tu kwenye kiti anaamua kuta, anapachika hapa, anachukua nyingine anatupia, anatafuna. Sio lazima, sio dhambi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo umejitengenezea ni kama utaratibu wa kila siku unavifanya, ingawa sio lazima. Kwa hiyo vile navyo anavihitaji, anahitaji atavitumia baadaye. Kuna mtu bila kuzurura haoni raha. Akishinda nyumbani kabisa, hata kama hana sababu yoyote, atatoka aende azurure zurure, arudi. Hapo safi, anajisikia yeye hapo ndio penyewe. Yeye mwambia leo shinda hapa. Haiwezekani. Lazima azurure, lazima atembee tembee arudi. Halo. Halo. Kuna mwingine ana tabia ya Bei ya kila kitu. Akipita kwenye viatu, njoo, njoo. Shilingi ngapi? Hiyo ni expensive sana. 500, hebu 500 nikupe. Hapana, 500, lete 700. 500 kwa. 500. Basi ongeza 100 hapo. Basi siku nyingine. Hana hata 10. Na wanajua, anajua hii bei hawezi kufika hapo. Hawezi kuja. Hawezi kuuza bei hiyo. Wewe unauza nini? Nini? Watermelon. Hebu pesa ngapi? Akitajua sema kwanza haya yenyewe hayajakomaa vizuri haya. Haya sio matamu. Yaani nayajua haya. Si unajua mimi nayajua. Anagonga gonga. No, hii si hivi na ile. Unasikia? Haya sio yenyewe. Haya yenyewe labda nikate kidogo uonje. Mimi nayajua wewe. Naondoka. Yaani ndio tabia yake. Ndio anajisikia raha hivi. Asumbue sumbue watu. Anapita supermarket anashangaa hivi, anauliza hii bicycle ya shilingi ngapi? Anauliza hii jam nauzaje jam? Umkate pesa ngapi? Angalia akitoka hapo basi. Ameshapigwa na ile air condition basi. Afurahi. Ndio tabia yake. Sio ghali lakini sio lazima. Kwa hiyo vitu ambavyo sio lazima utakavyovipenda vinaandikishwa. Jambo la sita la saba, watu atakaoshirikiana nao. Anaandika habari ya watu gani utashirikiana nao. Wewe utashirikiana na nani katika kufanya mambo yako mbalimbali. Huyu anavyoonekana, kwa sababu ni daktari huyu, atashiriki. Watu wengi watakao kwenda kwake ni wagonjwa au wana wagonjwa wao nyumbani au wanauguza wagonjwa wao. Atashirikiana na watu wa namna hiyo, atashirikiana na watu wa madawa, atashirikiana na watu kulingana na vile ulivyo na vile utakavyovipenda na vile utakavyovifanya. Wanaangalia huyu atafanya nini. Kwa hiyo atashirikiana na type gani ya binadamu, types za binadamu atakazoshirikiana nazo wanaandikisha hapo. Anaandikisha huyu karatasi. Wa mwisho alikuwa anaitwa nani vile? Pindula. Pindula ana mambo saba na yeye. Saba. Jambo la kwanza kabisa, cha kwanza kabla hajaendelea, cha kwanza huwa anarekebisha chochote akipendacho. Kwa sababu yeye ni wa mwisho, akishaandika hakuna mwingine, anarekebisha, anafanya editing ya vile walivyoandika wenzake. Ndio jambo la kwanza, kurekebisha chochote atakachopenda. Vile walivyoandika wenzie anavihariri, anavifanyia editing. Jambo la pili, anaandika habari ya hatua za makuzi yako. Hatua za makuzi yako yatakuwaje? Utakapokuwa na miaka 10 utafanya nini? Utakapokuwa na miaka 20, 15, 18 utakuwa unafanya nini? Utakapofika miaka 40, 50, 60, hatua za makuzi, hatua moja moja. Akifikisha miaka 3 huyu atakuwa anaweza kufanya nini? Atakuwa anaongea maneno ya namna gani? Akifika miaka 40 atakuwa anafanya nini? Hatua za kukua kwako, vitu utakavyovifanya kwa rika na umri tofauti tofauti. Hilo analiandika kwa sababu shetani analihitaji. Halo? Halo? Analihitaji hilo. Unajua ni vizuri, shetani anahitaji hilo kwa sababu anakufanyia kulingana na umri wako. Haiwezekani, inawezekana kuna mtu mmoja amesimama kwenye wokovu, alafu anataka amwangushe kupitia mwanaume fulani, alafu akamchukua mtoto wa miaka 10, Ndio aende akachumbia. Haiwezekani. Tunaona haiwezekani kwamba huyu ni mtoto, hawezi kumwangusha huyu mama wa miaka 25 kwenye uzinzi. Anamwangushaje? Ni mtoto. Kwa hiyo hatua za makuzi kwamba akifikisha miaka 10 atakuwa anafanya shughuli fulani, akifikisha miaka 15 kuna vitu fulani naweza nikamtumia. Kwa hiyo zile hatua za makuzi zinamsaidia shetani kujua nani nimweke wapi kwa ajili ya kufanya nini. Jambo la tatu, anaweka kifaa ni cha kiroho, ni cha kiroho, hakionekani kwenye vipimo vya kibinadamu. Kifaa kinaitwa tirhi, kifaa kinachoitwa tirhi. Hii tirhi ni kifaa maalum cha kiroho, kinakaa ndani ya mwili. Inawezekana unacho, inawezekana unacho. Tirhi kazi yake ni kukukumbusha ambayo shetani anataka ukumbuke na kukusahaulisha ambayo shetani anataka uyasahau. Chenye kazi yake ni kucheza na kumbukumbu. Tirhi anaweza kukukumbusha mambo yatakayokuhuzunisha, yatakayokurudisha nyuma. Unapotaka kufanya jambo la maendeleo, unakumbushwa tu fulani alijaribu hivi akafeli, fulani alijaribu hivi akafilisika, fulani, lakini hukumbuki aliyejaribu hiki akafaulu, hukumbuki aliyejaribu hiki akaweza. Anakukumbusha walioshindwa ili uendelee kuona kwamba haiwezekani. Kuna watu leo wanafikiri haiwezekani kuwa tajiri bila uchawi, bila kutoa kafara, bila kuwa Freemason. Kuna watu wanaamini hivyo. Ni tiri tu. Halo. Kuna watu wanaamini huwezi kupata kazi kwenye shirika fulani bila kutoa rushwa. Kwa hiyo hawezi kujaribu, wanasema mimi sina hela. Ile kazi naitamani lakini sina hela. Nikienda pale interview ile ni kugeresha. Wanafanya interview ili kuonyesha kwamba wamefanya, lakini ukweli haina maana yoyote ile interview. Pale wanapata kazi kwa mission tu. Wanapeana zile kazi, mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, au ukiwa na hela nyingi. Kwa unakumbushwa vitu vitakavyokukatisha tamaa, haukumbushwi vitu vya msingi na vya maana. Unakumbushwa fulani aliyokufanyia ubaya, hukumbushwi jema lake hata moja. Hukumbushwi kama aliwahi kukufanyia jema. Umeishi naye miaka mitatu minne, amekuwa akikufanyia mazuri mengi, lakini nafika mahali hukumbuki nzuri hata moja, unakumbuka mabaya. Si ajabu akaja mtu hapa hajiwezi, anaumwa hoi, mkamwombea mkakaa naye mwaka mzima akawa sawa, akitoka anasema wale ni wachawi. Hiyo ni kitu cha kawaida. Ni nini? Ni tiri inakumbusha kwamba hapa, hata kama sio, hata kama hamna ubaya, tiri inaweza ikatengeneza tukio, ikatengeneza cheni fulani ya matukio, jumla ya matukio ikasema ni ubaya. Halo, halo, tiri anaweka. Jambo la nne, jinsi umbo litakavyokuwa. Katika hatua za kukua, umbo lako litakuwaje? Akiwa na miaka 15 huyu kijana atakuwa na urefu huu, atakuwa na unene huu, atakuwa na kilo hizi, atakuwa na appearance ya namna hii. Manake unatengenezwa image yako ya miaka 10, ya miaka 15, ya miaka 20, ya miaka 25, ya umri wa miaka 40, 50. Unatengenezewa mpaka kilo na weight yako na height yako, vyote vinatengenezwa, vinatengenezewa image. Shetani anapelekewa kwamba akifika umri fulani atakuwa hivi, Akifika umri fulani atakuwa hivi, akifika miaka kadhaa atakuwa hivi. Shetani anayahitaji hayo. Halo? Jambo la sita, tano, mila na desturi atakazofanya na kufanyiwa. Yale mambo ya kwenu, yale ya kimila, mila na desturi za kwenu utakazofanya wewe mwenyewe na zile utakazofanyiwa. Maanake unaweza ukafanyiwa ukiwa mtoto, kwamba watu wa kabila la kwenu akiwa mtoto anafanyiwa hiki, anafanyiwa hiki, anafanyiwa hiki. Kwa hiyo wanaandika kabisa kwamba huyu akiwa na miaka miwili mitatu, wazazi wake watamfanyia hiki na hiki na hiki. Akiwa na umri huu atafanyiwa hiki. Akifika umri fulani atajifanyia mwenyewe, atakuwa anafanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Halo? Jambo la sita, hatima yako itakuwaje? Huyu mtu atakufaje? Atakufa kwa ajali ya gari, au atagongwa na tukutuku, au nyumba itawaka moto akiwa ndani, au atapata malaria kali, au atakufa na kensa, au atakufa kwa mshtuko, pressure, atapata mshtuko atakufa, au atachomwa kisu, au atauawa kupigwa risasi. Kwa hiyo huyu anapanga, maanake akipanga utafia kwenye kifo hicho hicho, vinginevyo ubadilishe wewe kwa jina la Yesu. Usipobadilisha vile alivyoweka ndivyo itakavyokuwa. Tukio linatengenezwa na analiandika, anampelekea shetani kwamba huyu atakufa kwa ajali ya gari, gari zitagongana, atakuwa kwenye matatu, watakufa watu wanne akiwemo na yeye. Huyu atakufa kwa kuchomwa na kisu, huyu atapigwa risasi. Polisi watakuwa wanapambana na majambazi, wanarushiana silaha na majambazi, yeye atakuwa anapita tu, itatokea tu risasi ikakosea, atapigwa yeye. Huyu atapigwa virungu na polisi kwenye maandamano, wataandamana, atakuwa ameshika bango, anadai haki yake, polisi watakuja, watatawanya, watapiga, atapiga, atakufa. Kwa hiyo inapangwa. Halo, halo. Huyu atakuwa amepanda bodaboda, atakuwa amepanda pikipiki, ataenda na pikipiki, mwenye pikipiki atakutana, atagongana na lori, atakufa hapo, au atagongwa, ataenda kufia hospitali baada ya siku 4. Kwa hiyo anapanga ule mchoro wa kifo, unachorwa kama ulivyo, anayeuchora ni Pindula. Jambo la saba na la mwisho, ulinzi na usalama wa huyu mtu utakuwaje? Huyu mtu atalindwa na nini? Atalindwa na majini au atalindwa na mizimu ya kwao, ama atalindwa na nguvu ya damu ya Yesu? Atalindwa na neno la Mungu? Atalindwa na nini? Ulinzi wa kiroho na wa kimwili. Kimwili atalindwaje huyu? Atalindwa na sheria, atalindwa na bunduki, atalindwa na mbwa, atalindwa na nini? Usalama wake utakuwaje atakapokuwa anavuka barabara? Usalama wake utakuwaje atakapokuwa anasafiri na ndege? Nini kitamnusuru asife wakati gari litakapogongana na gari jingine na yeye yumo ndani? Nini kitamfanya asife? Atalindwa na nini? Atakuwa anatamka kwa jina la Yesu, au kuna kitu atafukia hapo nyumbani kwake, au kuna mbuzi atamzika akiwa hai ili apate usalama wa kiroho? Vitu vyote hivyo vitaandikwa na shetani anavihitaji. Halo, hao wanne wakishaandika, shetani ana taarifa zako zote. Kadri unavyokuwa yeye ana taarifa. Kwa hiyo anapomtuma pepo yoyote, chini yoyote, nenda kafanye hivi kwa fulani, Anajua, anaweza kumtuma nenda kwa mtu fulani. Sasa hizi taarifa zote zikishaletwa, kulingana na taarifa zote 24, anatengeneza jina la kwake. Maana yake wewe wazazi wako wamekuita Joyce, lakini kuzimu ina jina lake linalotokana na haya hizi taarifa zote, kwamba wewe unaitwa nani. Kuna jina wamekupa. Halo, ninaeleweka vizuri? Lile jina shetani analitumia, nenda kwa fulani. Huyo fulani sasa hivi atakuwa na kilo 67. Huyo ninayekutuma kwake ana alama hizi na hizi na hizi. Huyo mtu baba yake ni fulani, mama yake ni fulani, mama yake wa kweli ni fulani, mama yake wa kweli wa uongo ni fulani. Huyo mtu saizi atakuwa anafanya kazi fulani. Huyo mtu ametokea jamii fulani. Huyo mtu anapendelea hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo akileta hivi vigezo hamwezi kufanana. Lengo asije akakosea. Anaweza akasema nenda duniani huko, si ni kuzimu. Anaagiza nenda duniani ukamfanye hivi na hivi na hivi Joyce. Lakini dunia hii ina Joyce wengi. Joyce yupi? Joyce yule aliyeko Ruiru. Ruiru sina Joyce wengi. Wa namna gani? Ni yule ambaye sasa hivi ana miaka 22. Joyce wa miaka 22 Ruiru ni wengi bado. Wako kama 8 hivi. Wote wana miaka 22. Yule mwenye kilo 55. Angalia. Yuko mmoja. Wako wawili bado. Aha, yule aliyezaliwa na mamake fulani na babake fulani. Kwa hiyo atakuwa na alama hizi na hizi na hizi na hizi. Lazima utakuwa peke yako. Vigezo hivi vyote vitakufanya uwe pekee. Kuna alama za kipekee. Na yeye anajua kwamba Joyce sasa hivi ana kilo 55. Anajua Joyce sasa hivi ameolewa na fulani. Joyce sasa hivi atakuwa ameokoka. Au Joyce sasa hivi atakuwa mlevi. Kulingana na zile hatua za makuzi, akifikisha umri fulani atakuwa hivi, akifika umri fulani atakuwa hivi, akifika umri fulani atakuwa hivi. Halo? Halo? Kwa hiyo hivyo shetani ana uwezo wa kutumia vyote hivi vigezo vilivyovitaja 24, vyote shetani anaweza kuvitumia. Halo? Amina. Ilete swali kama lipo kulingana na somo letu. Swali kama lipo. Swali lisiwe nje ya somo. Naomba tafadhali sana uliza swali linaloendana na somo ili tuone kama tumeelewana vizuri. Swali la kwanza linatoka wapi? Kama hamna, maliza. Liko swali? Haya. Okay. Mbona unauliza kwa wasiwasi? Uliza kwa ujasiri kabisa.
Umesema mwingine anaitwa Amuna na kuna jina mtu anaweza itwa Amuna. Sasa ukiitwa Amuna ni vibaya?
Sijasema liamula ni vibaya, inategemea na tafsiri yako ilikuwa ni nini na ya kwao ni ipi. Jina ni jina. Acha hilo, kuna mtu anaitwa Shetani, yupo kabisa. Shetani. Yupo kabisa mtu anaitwa Shetani. Acha Amula, Shetani pia yupo.
Umesema hii point ya Pindula ya kwamba anaangalia hatima ya mtu. Sasa kama umepangiwa kifo ya ajali, unaweza reverse kwa maombi ama itafanyika hivyo tu vile iko hadi ufanye nini?
Ndio maana nimekwambia ili wewe ndio ufanye juhudi ya kufuta. Lengo langu ni wewe sasa, baada ya kujua aha, Kumbe aliyenipangia kifo ni Amula. Sasa unajua unadili na nani. Lengo langu sio kuburudisha. Lengo langu sio ufurahie. Lengo langu ni kwamba ujue adui yako ni nani, anafanya nini. Kwa hiyo wewe ukiamua kubadilisha ni wewe, ukiamua uache itakuwa hivyo hivyo. Swali nyingine. Kuna maswali huku, usiangalie upande huo tu. Kuna wengine wako.
Nauliza kwamba wakati umesema kwamba haya mashetani manne yanakuwa kusudi ya kutafuta habari kuhusu mtu. Je, yanaweza zuiliwa kwamba wakati unapozaliwa kwamba isiweze kufika mahali pale akanakili ile habari kwamba yani isipo kwamba unapokuwa kwamba yale mashetani yakose habari kuhusu wewe, yani wakati unapozaliwa kwamba yazuiliwe yasikuje kufanya kunakili habari kuhusu.
Hakuna uwezekano wa kuyazuia, lazima yaje. Taarifa za Al-Quda Al-Jamaa, kitabu nilichosoma, kinaonyesha mpaka walivyoenda wakati Yesu anazaliwa. Walienda na wakaandika habari, ila tu kuna vitu fulani walivikosa. Shida tu ni kwamba kuna habari hawawezi kuzikosa. Maombi yako yakiwa ya nguvu, kuna habari watazikosa, lakini kuna habari lazima wazipate. Ina maana watashindwa kujua umezaliwa saa ngapi. So wanaona tu umezaliwa saa fulani. Watashindwa kujua babake. Wanajua tu huyu babake ni huyu, mama yake ni huyu. Kwa hiyo kuna taarifa huwezi kuzizuia kwa sababu ni taarifa za wazi ambazo hata binadamu anaweza kuzipata. Halo? Kwa Yesu wenyewe walienda. Waangalia wachawi wanaenda wanamwambia mfalme, sikiliza. Sisi tumeiona nyota, aliyezaliwa ni mfalme. Yaani wanajua mpaka kazi yake. Wamekuja na zawadi. Wale wanaoitwa mamajusi ni wachawi. Waliona nyota imeonekana. Wanasema aliyezaliwa ni mfalme. Kwani Yesu sio mfalme kweli? Walipatia. Hawakutaja kazi zingine. Japokuwa Yesu huyo huyo ni Mungu, ni nabii, ni kuhani. Lakini wenyewe wakachagua kipengele kimoja, ni mfalme. Na hawajakosea. Manake taarifa ya anayezaliwa walikuwa nayo, na cheo chake atakuwa nani akiwa hapa duniani ni mfalme, wanajua. Manake huwezi kuwazuia wasije, watakuja. Ila tu wanaweza wakakosa baadhi ya taarifa zingine. Hello? Wanaweza wakakosa baadhi ya taarifa zingine, lakini kuja watakuja tu, lazima waje. Kwa kila anayezaliwa awe na uwezo kiasi gani. Unavyoweza, maombi yako yanaweza kukataza wasimbadilishie maneno mtoto wako. Hiyo inawezekana kwamba mtoto amesema kwa jina la Yesu, akaamua futa hii, haya maneno sio sawa sawa, atamke neno jingine. Sasa ile unaweza ukalizuia kwa maombi. Unaweza ukazuia mama anakwenda kujifungua asitamke baya kwa mwanaye, sababu linarekodiwa. Alalamike anavyolalamika, lakini atamke mazuri. Kuna watu wanalalamika kwenye uchungu, wanalalamika nani mazuri. Kuna mwingine anasema Yesu, Yesu, Yesu. Kuna mwingine kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mpaka anajifungua, anatamka hivyo tu. Si wapo? Wapo kabisa. Anatamka maneno yenye utukufu. Lakini kuna mwingine anatukana na matusi mazito mpaka unakimbiza watoto wasisikie. Hapa vipi? Kwa hiyo unaweza ukazuia baadhi ya vitu, huwezi kuwazuia wasije. Swali lingine liko wapi?
Swali langu ni hivi, kwenye majini haya kusanya hizi taarifa kwa mtu na huwa zinakuwa zimesanya zote, na kwa mfano hata ukiuliza hapa kila mmoja kutoka utotoni ukimwambia who would you like to be, unakwambia mimi nitakuwa I will be a doctor, nitakuwa mwalimu, nitakuwa mtu fulani. Lakini kufikia sasa unapata bila alivyosema akiwa wakati ule sio vile anavyoishi sasa. Sasa nilikuwa nauliza hii huwa inakuja inaishia wapi sasa?
Ndio maana anajua kabisa ukiwa anaangalia huyu atakuwa engineer, lakini akiwa Atatusumbua. Bora akauze viazi. Ni bora akauze viazi huyu. Injinia unaendelea kuuza viazi akiwa ni injinia. Maanake amekupigisha kona akiwa anajua wewe ni nani. Shetani kupigisha kona, alafu anamchukua muuza viazi anampeleka kuwa injinia. Sasa akishamweka pale anajua huyu ni mfanyabiashara wa viazi huyu. Lakini sasa vyeti vyake amesoma kwa shida, amesoma uinjinia ameusomea, lakini sio nyota yake. Wewe unamuita akujengee jengo, hapo anasema nimempata mchungaji anajengewa ghorofa lake na muuza viazi, nimempata sasa. Anajenga kwa namna ambayo siku moja utashuka na hilo jengo, utaporomoka nalo mpaka bondeni, ndio mwisho wa uhai wako. Shapanga kwamba sasa jengo lake litajengwa na mfanyabiashara wa viazi, lakini ana vyeti vya civil engineer. Bila vyeti si mtu anasomea. Wanaoajiri watu hawaajiri kulingana na nyota yake, wanakuajiri kwa sababu ya vyeti vyako, si ndivyo? Ukienda kuomba kazi wanahitaji nyota. Wenyewe wanasema aha, unataka kazi eh. Kazi gani? Sasa mimi ni injinia wa majengo. Oh, injinia wa majengo. Vyeti? Unaleta vyeti. Experience yako, umefanya kazi wapi na wapi? Nimefanya kazi kampuni fulani, nimeajiriwa sehemu fulani. Kwa nini ulitoka kule? Nimetoka kule kwa sababu ya maslahi. Nilitoka kule kwa sababu mkataba uliisha. Nilikuwa na mkataba wa miaka 5, baada ya miaka 5 tumefunga mkataba. Oh, basi kazi ipo. Vyeti. Lakini wewe nyota, pengine nyota, wewe sio mjenzi wa majengo. Wewe ni fundi wa meli. Una uwezo wa kuitengeneza meli vizuri, ni injinia kabisa wa mambo ya meli. Kwa hiyo sasa akishakutumia wewe, kama kuna mtu alimpangia afe kwa kuangukiwa na nyumba, ndiye atakuweka wewe ujenge sasa. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Ile kupiga kona sio Mungu amekupigisha kona, ni shetani amekupigisha kona. Kwa hiyo unatakiwa urudi kwenye line yako. Swali jingine. Swali jingine.
Swali nilikuwa naomba.
Wewe mtu akishauliza swali unamnyang'anya maiki kwanza ili aulize baadaye. Unamwachia tena. Akimaliza tu swali chukua maiki yako.
Swali langu ni ya kwamba kuna waganga wa kienyeji na manabii wa uongo. Inawezekana zile taarifa wanatoa zinatokana na hizi vigezo.
Waganga wa kienyeji na manabii wa uongo, kuzipata hizi taarifa ni kazi sana. Kunahitaji utaalamu wa juu sana. Ni waganga wachache wenye uwezo wa kuzipata hizi taarifa. Kuna namna ya kuzipata, inagharimu kweli. Yaani kupata huyu, yaani kuna mganga anaweza akatafuta taarifa zako zote 24, lakini ni wachache mno, ni wachache mno. Inawezekana tangu umezaliwa mpaka umekuwa umri huo, pengine hujawahi kukutana na wa hivyo. Taarifa zile za kujua wewe ni nani, unafanya nini, kuna vitu wanavitumia vingi, lakini taarifa hizi 24 za wajumbe wanne zinakaa kuzimu kwenye kwa shetani mwenyewe. Sasa kwenda mpaka akwambie, shughuli ni pepe, sio rahisi, sio rahisi sana. Wapo wanaoweza, ukifika kiwango fulani inawezekana, lakini sio wote. Swali jingine, nani ana swali tena? Maswali yameisha.
Swali langu ni je, kuna makabila zingine kama tuseme saa hizi ni usiku alafu mama anaenda anazaa, anapewa jina kama niseme kama Otieno, hiyo ni usiku. Hii jina inamaanishanga nini? Juu mimi nimetafuta maana yake na sijui kwa nini wanaita hivyo.
Kila makabila yana taratibu zake za utoaji majina.
Kwa hiyo hiyo ni taratibu zao, lakini shetani anakupa jina kulingana na taarifa 24 zote. Yeye ana la kwake. Wazazi watakaokupa yeye hana shida nalo. Yeye ana shida na la kwake. Jina utakalopewa kwenu lina sehemu yake, lakini kwa hivi nilivyoeleza leo, kuna jina lake special linaloendana na taarifa 24 zilizotolewa na Amula, Jiba, Karakasi na Pindula. Amina. Swali jingine?
Swali langu ilikuwa ni kuhusu hii kifaa ambayo umesema tirini. Leo mimi kuna mtu ambaye nimeshuhudia ama namjua vizuri kabisa, ambaye yeye kiundani ndani yake ana akili za mpangilio, kusema kwamba anakipanga akipigia, kwa mfano kama kilimo, akipigia mahesabu ya kilimo kupata, kwa hiyo ukifanya hiyo utatenda. Lakini kuna mwisho, kuna pati nyingine yake, pati ndani yake pati nyingine ambayo ndio nimepata hii ambayo umesema kuna kifaa kinaitwa tiriri ndani yake. Na ukimwambia sasa nimeona sasa tujenge hii, anaanza kukuambia nyumba kama hii hakuna, si unaona fulani alijenga kama hii, lakini sasa mwisho aliishia akafa, akaacha kile kinyumba kikubwa. Sasa mtu kama huyo tutaweza kumsaidia namna gani?
Mimi sijui utakavyomsaidia wewe. Mimi nimekuambia ili wewe ndio upate majibu ya kumsaidia. Nimekwambia kwamba kuna kifaa kinaitwa tiri. Sasa wewe sasa utakitoaje? Ni wewe sasa. Mimi sio kesi yangu tena. Kazi yangu ni kwambia kipo. Maana yake sasa si unaona nimekwambia umejua sasa kipo. Sasa ni kazi yako ya ku Amina. Mchungaji anasema unavaa nia ya Kristo. Inawezekana sio yeye, inawezekana hata wewe unacho. Sasa unajikagua hivi. Mimi huwa nakumbukaga mazuri ninayofanyiwa au nakumbuka mabaya? Kama nakumbuka mabaya maana yake tiri ipo. Utashughulikaje sasa? Unaanza sasa kwa jina la Yesu. Ninaamuru sasa, ewe tiri uliowekwa na pindula, ninakunyofoa kwa jina la Yesu. Ninakutoa toka kwa jina la Yesu. Achia mwili wangu niwe nakumbuka mazuri pia. Niyaone mazuri. Kuna mwingine fanya mazuri unayoyafanya wala hawezi kukumbuka. Kuna mwingine hawezi kukusifia hata kidogo, ila anasubiri ukosee ndio akulaumu. Kuna bwana mmoja, yeye alikuwa na rafiki yake. Huyo rafiki yake hajawahi kumsifia hata siku moja. Anafanya vizuri, anaambia sio sana. Au hiyo ni kawaida tu. Hujafanya kitu cha maana sana, ni kawaida. Akaona kitu gani nifanye ili huyu jamaa nisifie. Akasema nitapata kitu gani ambacho wengine hawajafanya, kwa sababu ukifanya anamwambia huyo mbona ni kawaida, wengine pia wanafanya. Akaamua anunue mbwa mdogo, akamfundisha kutembea juu ya maji, sio kuogelea, sawa, kutembea, yani atembee bila kuogelea. Akamfundisha akiwa mdogo, akafundisha yule mbwa aweze kutembea juu ya maji, akafanikiwa kwa muda mrefu sana, kwa gharama kubwa. Alafu akamwita rafiki yake, akampeleka kwenye swimming pool yake pale ndani. Akamwambia, unaona huyu mbwa wangu, huyu mbwa nimemfundisha kutembea juu ya maji. Yeye anaweza kupiga akatokea upande wa pili. Sio kuogelea, sio kuswim, ni kutembea. Ni kitu ambacho hakuna mbwa mwingine anafanya, ni yeye tu. Maanake alijua leo rafiki yangu ndio siku ya kwanza atanisifia. Akamwambia hebu mweke tumuone. Akamweka, akamruhusu atembee. Akatokea upande wa pili. Sasa unajua kwa nini anatembea juu ya maji? Anasema sijui. Sasa kwa sababu hajui kuogelea. Mbwa mzembe kabisa, hata kuogelea hajui. Yaani sasa mbwa mzembe. Unasifia mbwa mzembe huyu, kuogelea hajui huyu. Maana yake alikosa ile sifa aliyoitarajia. Kuna mwingine hata kusifia, hata kufanyeje.
Ila anasubiri ukosee ili akukosoe. Ni tiri. Sasa unapomwombea, ombea inyofoke. Na ukijiona ni wewe huwezi kumwambia mtu umefanya vizuri, safi sana. Ukiona huwezi kusifia, wewe kulaumu. Angalia sana, inawezekana una tiri. Watu wanakufanyia mazuri, hakuna ile uzuri unaloshukuru. Wewe unaona mabaya tu. Ujue una tiri. Anzia hapo. Maswali matatu ya mwisho.
Ikitokea wale mashetani watatu wameshindwa kuchukua taarifa fulani katika wakati wa kuzaliwa, kuna uwezekano wakachukua wakati mwingine, ama inachukuliwa tu during birth.
Asante. Mashetani hawa taarifa lazima wachukue. Ni kweli kuna taarifa nyingine wanaweza wakashindwa kwa sababu ya hali ya mazingira, lakini kuna nyingine watazichukua. Wakishindwa hapo, wanaweza wakakusubiria siku chache sana, waangalie hata na jina utapewa jina gani. Wanaweza wakakusubiria hata mwezi hivi, lakini si zaidi ya hapo. Kama mwezi mmoja hivi wanaweza kukusubiria, si zaidi sana ya hapo, au zaidi ya mwezi kidogo. Hawaendi sana kwa sababu taarifa zinahitajika haraka iwezekanavyo. Lakini pia kwa sababu Mungu pekee ndiyo hakosei, wenyewe huwa wanakosea. Wakati mwingine anaweza akakosea, yaani akachukua taarifa, kuna wakati mwingine anaweza kukosea. Unajua tunasema asiyekosea ni Mungu, asiyekosea ni Roho wa Mungu, yeye ndio hakosei. Lakini ya mashetani huwa yanakosea. Sasa yakikosea, kuna baadhi ya taarifa zikikosewa, huyu mtu anaweza akawa nje ya utaratibu wa kushambuliwa. Ndio unakuta kuna binadamu wengine wako katika jamii zetu hawawezi kurogwa, hajaokoka lakini harogeki. Wapo, yani wapo hao. Yaani anaweza kuwa mlevi tu akapita akatukana hata wachawi, wachawi ndio washenzi tu, hamwezi kufanya lolote, nirogeni mimi. Na wakimloga wakashindwa vile, kwa sababu ya taarifa zile zimekosewa kidogo, zimekosewa zile taarifa. Ili arogeke huyu, inahitajika mtaalamu aliyebobea, yaani ni master wa uchawi, ndio anaweza kuzirudia zile taarifa taratibu ili kupata kipengele fulani cha kumroga. Lakini wachawi wa kawaida wanaweza kumshindwa. Haujawahi kusikia hata vijijini kule kuna sehemu zina wachawi wengi, lakini kuna mtu anaweza akawatukana wachawi wote. Yeye sio mchawi, hana Mungu, hana kinga yoyote, hana uchawi wowote, yaani yuko kawaida na harogwi. Sijui kama mjawahi kuona watu wa namna hiyo. Wapo wa namna hiyo, harogwi, harogeki kabisa. Ili arogeke panahitaji wachawi wa kimataifa, na wanamlia timing sehemu fulani hivi. Halo, wachawi wa kimataifa wale ndio wanaweza. Sasa kama hawapo wa kimataifa, wako wa eneo hilo tu au wa kaunti hiyo tu, ambao hawawezi kufanya kazi kimataifa. Kwa sababu kuna mchawi mwingine anaweza kufanya kazi Kenya. Ukimpeleka India, ukampeleka China, ukampeleka Marekani, hawezi kuroga sababu uchawi wake hauna nguvu kule. Lakini kuna wale wa kimataifa, popote duniani anaweza kuroga. Kama atamfunge macho ukamtua sehemu pi, fumba macho hapa wapi, ukimwambia ni Canada, anajua wa Canada wanarogwaje. Ukimwambia hapa ni Australia, anajua mu Australia ili ni mloge anafanyaje. Sasa hao ndio wanaweza kuwashughulikia hawa ambao taarifa zao zimekosewa. Swali la pili, nimesema ni matatu ya mwisho. La pili, hamna. Swali.
Umesema ya kwamba anaweza tumwa Hapa hivi Ruiru aambiwe ni Joyce, ashindwe kupata huyo Joyce. Kuna siku anaweza rudishwa ili ampate ama?
Hawezi kumkosa kwa sababu atapewa taarifa zote. Yaani pepo likitumwa, nenda kwa Joyce, yeye tayari anawajua Joyce wote wa Ruiru, anawajua, anauliza Joyce yupi? Kwa hiyo akija, maana yake ashamjua, hawezi kukosea, kwa sababu kabla hajatumwa anawajua. Kwa hiyo kabla akishatajua Joyce, atauliza Joyce yupi wa Ruiru, anawajua wote. Kama wako 30 anawajua wote. Yupi? Yule ambaye amezaliwa na fulani, baba yake fulani, mama yake fulani. Tayari ashajua ni yupi. Anakuja straight bila kukosea. Kwa hiyo makosa ya namna hiyo huwa hayajitokezi tokezi. Swali la mwisho.
Swali ni ya kwamba hizi taarifa zinakaa za kiroho sana za ndani, ina maana kwamba katika dunia ni vigumu kuzipata. Ni namna gani umeweza kupata vitu zenye zinatokana na shetani mwenyewe?
Haya, mimi nimewezaje kupata hiyo? Niliwaambia kwanza kuna mafunuo, kuna mafundisho, kuna experience. Mimi nilijifunza kabisa. Nikafundishwa, nikajifunza kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Na ndio maana ninajua hata namna ya kuzipata. Nimekwambia hii ni siri za shetani mwenyewe. Lakini kuna watu walijifunza namna ya kuzipata kule, ambao ni wachache sana. Wachache wenyewe ni pamoja na mimi, nilikuwa moja ya hao wachache. Nilikuwa na uwezo wa kuzipata. Na ndio maana nazieleza kwa uhakika kabisa. Sio kwa kubahatisha, naeleza kwa uhakika kabisa. Kwa sababu nilijifunza hivyo vitu. Si unaona mamajusi wa mashariki wale walikuwa ni binadamu lakini wachawi. Taarifa hizi ni za kishetani. Wenyewe wamezipata, wanakuja kumsalimia mfalme na kumpa zawadi. Wanajua kwa sababu walikuwa wamefika viwango vya kujua. Iko namna hiyo. Mchungaji, una swali? Swali liko hapa.
Swali langu ni kwenye hizi taarifa zote ambao zinachukuliwa na hawa wajumbe wa kuzimu, mtoto naye akiwa pengine ametungwa mimba alafu afe kabla hajazaliwa, tuseme miscarriage, kuna taarifa yoyote watachukua ama inakuwaje pale? Ama amezaliwa tu alafu amekufa, watahitaji kuchukua zile taarifa?
Kama amezaliwa akafa, taarifa zinahitajika. Kama amefia tumboni hazihitajiki. Kama amezaliwa na kufa, taarifa tayari washachukua. Ila kama amefia tumboni ndio hazihitajiki. Jamani, mimi niishie hapa. Amina. Ni swali. Ni swali mimi. Umesema?
Niko na swali.
Nilikuwa unaniambia swali. Swali. Unaona sasa ni swali tena hapa hapa ndo. Haya.
Nauliza kama vile Miriam amesema mtoto akizaliwa amezaliwa na akafa, hizo taarifa wanaweza kuzitaka wazitumie kwa njia gani?
Kama
Amezaliwa hakufia kwa tumbo, alafu ndio akafa.
Si taarifa zinakusanywa wakati uchungu umeanza. Kwa hiyo watakuwa tayari wameshazikusanya. Yaani issue ni kwamba tayari wameshazikusanya. Ila akifia tumboni taarifa hamna. Ila akishazaliwa, maana yake kuna ile maneno ya wakati wa uchungu. Si alishayatamka. Maana yake huyu mtoto kazaliwa, hajafia tumboni, kazaliwa. Maana mama alipata uchungu, maneno yalitamkwa, hali ya hewa imeshaonekana, kama ni usiku imeshajulikana ni usiku, kazaliwa. Taarifa tayari washaziandika. Kama umeshaziandika lazima wazifikishe kwamba taarifa ni hizi, lakini mtoto mwenyewe Kishakufa. Halo. Jamani, mimi nimemaliza.
Swali moja.
Sasa mnatafuta maswali saa hizi wakati niliwauliza mwanzo wa kunyosha mikono.
Inapikwa kwanza.
Naona maswali yanajirudia tu yale yale.
Unaweza tutajia jina moja lenye shetani huwa anaita watu?
Sasa yeye ndio anakusanya hizo taarifa. Kwa hiyo yeye ndio anapanga jina. Majina yako mengi. Yako mengi. Hata lile unaloliona ni la kawaida anaweza kaita. Hata lile, hata la kwako inawezekana ni jina la mtu mwingine. Wewe unaitwa nani? Imelda. Inawezekana kuna mwingine anaitwa Imelda kuzimu. Lakini yuko pengine kwingine. Ila wewe una jina jingine kule. Kwa hiyo yeye ndiye anayepanga kwamba kwa taarifa hizi huyu aitwe fulani. Kuna swali pale? Jamani, simpunguze hayo maswali.
Pango la mwisho.
Umesema kwamba miscarriages hawahitaji hiyo habari. Unapata kwamba kuna situations zingine unapata kwamba msichana ama mtu mwanamke amepata mimba unexpectedly na anaamua kufanya abortion ama kuavya mimba. Kwa hivyo hawa wajumbe hawa wanahitaji hiyo taarifa ama haihitajiki bado?
Haihitajiki kwa sababu nimesema taarifa zinaanzia pale uchungu unapoanza au dalili za uchungu. Anayefanya abortion yeye haingii kwenye uchungu, haingii kwenye dalili za kujifungua, sababu taarifa zinaanza lini? Zinaanza pale anapotaka kwenda kuzaa. Swali.
Mimi nina swali, itabidi nisimame ndo uelewe zaidi. Sasa mimi
Sawa. Hapo nitaelewa.
kwa mfano niseme sasa wewe ni mimi, si unaniona hadi unaelewa?
Taelewa.
Sasa wewe si unajua Mungu, si unajua hiyo maneno unaongelelea. Sasa wewe unaamini, unatubu kama bado uko hivi venye niko. Hata ikifika ile wakati wa kwenda kujifungua huyo mtoto bado unasema tu yale maneno mzuri mzuri kuhusu huyo mtoto. Sasa huyo mtoto akishazaliwa bado unaendelea kumfunza, labda awe na kipaji kama yako, aendelee hata akiwa kadogo hivi anaongea tu maneno ya nini kama ya kutubu hivi, inafika hata yeye pia anaanza kupreach hadi kakiwa kadogo, hiyo maneno bado inaweza kumfanya.
Yaliendelea kwa Yesu, ije kuwa wewe. Yaani kwa Yesu bado aliendelea. Walijua tu atakuwa mfalme huyu na tutakutana naye. Maandiko yanasemaje? Shetani akamjaribu. Alafu maandiko yanasemaje? Akamwacha kwa muda. Alijua kuna muda nitakutana naye tena. Wana taarifa zake zote. Shetani hawezi kuacha kukosa taarifa zako. Haijalishi. Tena wewe uliookoka ndiye ana taarifa nzuri zaidi kuliko asiyeokoka. Kwa sababu wewe za kwako si zimenyooka. Unajua, ngoja nikwambie. Ukiokoka ukazaa mtoto aliyeokoka, manake taarifa kama alionekana ni injinia, si ataendelea kuwa injinia? Ni tofauti na ambaye hajaokoka, alionekana ni pilot, lakini leo ni mfanyabiashara ndogo ndogo, anauza viatu. Kwa hiyo huyo angalau taarifa zimegeuka kidogo. Wewe uliokoka ndio zimenyooka kabisa, zinaonekana vizuri, kwa sababu ziko vile vile alivyoziona mwanzo. Tofauti na huyo ambaye hajaokoka, pengine amezipindisha kona. Kwa hiyo anapoangalia rekodi anasema huyu ni pilot. Pilot kwenye shirika gani la ndege? Hapana mzee, anaambiwa shetani pale, mzee tulibadilisha. Si unakumbuka mwaka fulani tulimbadilisha ili akatae shule. Alikataa shule huyu. Sasa wewe za kwako ndio ziko straight zaidi kuliko za ambaye hajaokoka, sababu yule unaweza ukambadilisha vyovyote unavyotaka. Kwa hiyo hiyo usikwepe. Usikwepe majukumu yako, wewe omba. Maana unaona kama mnataka kukwepa kwepa hivi. Hakuna kukwepa, omba. Piga majeshi, hamna kukwepa. Usikwepe kwepe. Halo. Kuna maswali naona hayajaulizwa. Amin. Basi tumemaliza.
Ehe.
Swali langu ni kuna hao wajumbe wanne huwa wanachukua taarifa za watoto wa kipepo.
Watoto wa kipepo? Hapana. Watoto wa kipepo taarifa zao zinaandikwa kabla hajaja tumboni. Yaani kabla hajaja kule. Kwa sababu mtoto wa kipepo ametumwa na shetani. Nenda kazaliwe sehemu fulani. Kwa hiyo taarifa zake tayari zipo. Nenda ukazaliwe hivi, uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi, utaishia hivi. Kwa hiyo zile taarifa zake zipo tayari. Amina. Naona maswali yameisha. Yameisha. Ingawa mimi ningekuwa mimi ndio nimekaa kule, ningekuwa na maswali kama 20 hivi. Yaani ningekuwa na maswali kama 20. Unaona eh? Yaani ningekuwa na maswali kama 20. Halo. Kwa mfano mimi ningeuliza hivi. Umesema wanaangalia hatua za makuzi. Sawa eh? Mtu kuwa mnene na kilo nyingi na mtu kuwa mwembamba, shetani anatumiaje ule umbo la mtu? Unaona ni swali. Umbo la mtu kuwa mwembamba au mnene, shetani inamsaidiaje? Kwa nini hiyo taarifa anahitaji? Kwamba huyu mtu atakuwa na kilo 100, huyu atakuwa na kilo 50. Shetani anatumiaje hiyo? Na mimi ningeuliza hivyo, lakini sasa kwa sababu mimi sio yule, kwa sababu mimi sio yule, siulizi sasa. Au mtajijibu mwenyewe nyumbani. Halo. Mimi nitajijibu mwenyewe nyumbani kwa sababu si mimi nipo. Mimi nitakuwa na mimi kule. Mimi nitakuwa na mimi kule. Kwa hiyo tutajibiana wenyewe. Tutajijibu wenyewe huko. Lakini ningekuwa na maswali mengi kama 20 hivi naweza kuwa nayo. Amina. Mungu mimi nimemaliza. Mama, mimi nimemaliza.
Niko na swali.
Nimemaliza kabisa. Tumeshamaliza jamani eh? Tumeshamaliza hapo, maswali tumefunga kwa sababu tumemaliza. Amina. Mimi nimemaliza.
Sasa wale hawakuwepo sasa tutawasaidiaje? Especially wamama ambao hawakuwepo. Mnaona hatari eh? Wajumbe wanne wa wapi? Wa kuzimu. Nafikiri saa taja tajwa hapa na jina haijaitajwa namna hiyo, si ndio? Eh? Si ulisikia na bishop akisema mtoto akizaliwa kuna mashetani wangapi? Ndio hao wajumbe sasa, mpaka akina nani na nani, Amua, eh?
Amula.
Amura, mwingine mwingine kwa mwisho anapindula kila kitu. Nimesikia anachukua mpaka taarifa. Sasa nimejua kwa nini tuko na matatizo ya watu wengi huwa hawaoni mazuri kwa watu. Ati akikutana na wewe tu, hata kama umemfanyia kazi gani, anaonanga tu mbaya. Hata akijaribu kuappreciate anakwambia na kweli ulijaribu, lakini